Taasisi inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 75 ambayo ndiyo hii ilianzisha Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Na miongoni mwa majukumu ambayo ilikasimiwa chini ya sheria hiyo ni pamoja na kuandaa walimu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi nchini. Na kwa kutambua jukumu hilo, Taasisi ya Watu Wazima chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea kuhakikisha wataalamu wa elimu ya watu wazima wanapewa mafunzo ya muda mfupi na mafunzo ya muda mrefu ili kujipatia wataalamu wa kutosha wenye weledi stahiki katika nyanja hii. Kadhalika, Taasisi ya Watu Wazima kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuanzisha na kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa walimu ambao wanahusika na madarasa na programu mbalimbali za elimu ya watu wazima ikiwemo programu ya MUKEJA, programu ya mpango wa elimu changamani kwa vijana ambayo inajulikana kama IPOSA, pamoja na programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala ili kutoa fursa na kutanua wigo zaidi kwa vijana na watu wazima kupata elimu, hususan wale ambao wako nje ya mfumo rasmi. Ndugu mgeni rasmi, ili kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji wa programu za elimu ya watu wazima, taasisi imeendelea kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali kwa kuimarisha mbinu za ufundishaji, hasa mara baada ya wizara yetu ya elimu kutoa mwongozo ulioboreshwa wa MUKEJA ambao ulizinduliwa na kuanza kutumika rasmi mwaka jana, mwaka 2024. Kwa sasa programu za kisomo kwa vijana na watu wazima zinafundishwa kwa kutumia mbinu za kisasa ambazo ni changamani. Mbinu hizi zinamfanya mlengwa kupata stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu sambamba na kuchangamanisha na shughuli zake za kila siku za maendeleo katika jamii kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, ujasiriamali na mengineyo. Hii inaleta tofauti na namna iliyozoeleka katika ufundishaji ambapo ufundishaji umekuwa ukilenga kufundisha zile stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu peke yake, na hii ilikuwa maarufu kama kisomo cha ngumbaru. Kwa kutumia mbinu hii niliyoitaja, mbali na kujifunza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, hawa wanakisomo wanaweza kuibua matatizo na changamoto za jamii zao na kutafuta namna kuzitatua, huku wakipata ujuzi katika nyanja mbalimbali kwa kadiri ya mahitaji yao, na hii inawawezesha kuongeza maarifa na mbinu zaidi katika utendaji wa shughuli zao za kila siku kama nilizozitaja baadhi yake hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, kwa muktadha huo, mafunzo haya ya leo na siku tatu zijazo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na yanalenga kuwajengea uwezo wa wawezeshaji wa kisomo ili waweze kupata stadi zaidi za kutumia katika ufundishaji wa madarasa ya kisomo. Lakini pia mafunzo haya kama sehemu ya uhamasishaji wa kampeni ya kuimarisha na kuendeleza shughuli za kisomo yanalenga kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu za kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika ili kuongeza idadi ya washiriki katika kuleta maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Hali kadhalika, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inapotimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, inayo dhamira ya dhati kabisa ya kuyafikia makundi yote ya walengwa ikiwemo walioko kwenye vituo vya urekebu kwa kufanya shughuli za kisomo kuwa za kisasa zaidi, huku tukizingatia mwelekeo wa sera ya elimu na mafunzo ambayo inaweka mkazo katika mafunzo ya amali. Na hapa nimetaja dhamira ya taasisi yetu kufikia makundi yote. Nimetaja mfano wa vituo vya urekebu. Kama unavyoona leo hii tuna maafisa magereza wanaowakilisha magereza ya mikoa mitano, na niseme tu kwamba hawa ndugu zetu kutoka magereza wapo hapa pia kwa mujibu wa makubaliano yetu na magereza. Tumesaini makubaliano ya ushirikiano, nadhani mnakumbuka toka Januari 6 tulisaini kushirikiana katika mambo mbalimbali, na jukumu letu moja kwa magereza ni kutoa mafunzo ya elimu kwa wafungwa, kwa watumishi wa magereza na kwa familia zao pia katika nyanja zote, na haya yapo ndani ya majukumu ya taasisi yetu ya elimu ya watu wazima. Kwa leo Tunapoamua kuwajengea uwezo hawa wawezeshaji wa vituo vya magereza, tuko kwenye kutekeleza pia majukumu ya makubaliano ya ushirikiano wetu na taasisi hii.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.